Kuondokewa na dada yetu kipenzi, wengine mama yetu ambaye tulikuwa naye katika maisha haya, lakini leo au usiku wa kuamkia leo ametuacha, ametupa mkono wa baibai na kubadilishwa jina hapo akaitwa marehemu tena. Hakuna zaidi ya kukumbushana hii safari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Anbiya nambari 34 anasema kumwambia mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipenzi chake, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld fa in mitta fahumul khalidun. Sikiliza maneno anayomwambia mpenzi wake Mwenyezi Mungu. Anamwambia, wewe mtume, japokuwa ni kipenzi changu, hatukujaalia kwa mtu yoyote kabla ya wewe mtume kuishi hapa duniani milele. Hivi utakapokuwa umekufa wewe, hawa watabakia, hawa makuraishi wa hapa Maka? Ilikuwa na sababu hii aya ni katika zile aya wanazoziita amu khususia, ndio maana twaitumia. Kama hivyo ndivyo, hakuna mfalme wala ukoo uliobakishwa na mauti. Waislamu tuandae kifo, Waislamu tukiandae kifo. Ukiwa ni maskini kiandae kifo, ukiwa una afadhali ya maisha andaa kifo, ukiwa ni tajiri kiandae kifo. Katika aya nyingine ambayo nitamalizia sasa, katika surati al-Baqara aya ya 281, Allah anasema kutuambia sisi, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah ila akhir, iogopeni siku moja hiyo, siku moja hiyo ambayo mtakuja kurejeshwa ndani ya siku moja hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Wafasiri wa Qur'ani wakasema siku hii aliyoisema Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakiwa iogopewe kwa ajili ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza, siku hii inatakiwa iogopewe sana kwa sababu Allah mwenyewe alotuumba ndiye amesema iogopewe. Lakini kitu cha pili ambacho kinafaa na kinatakikanwa kuiogopa sana siku hii ni kwamba siku hii imefichwa. Mfano mdogo, marehemu ambaye ndio sababu ya kutukusanya hapa aliumwa siku nyingi zilizopita, lakini juzi hapa alivyokuwa amerudiwa na haya maradhi, mwanawe ni naye kule chuoni, nikamwambia sasa nenda kamuone mama. Akaja kumuona mama yake kwa siku kadhaa. Jana kulikuwa na hauli kule chuoni, asubuhi naasiliana naye, ananiambia mama kidogo afadhali, lakini afadhali hiyo kwa kuwa anaweza akatamka kilma ukakisikia, lakini bado hatambui mtu. Lakini mwalimu bado asubuhi, sijajua hapo baadaye itakuweje, nikipata nafasi nitakuja. Kweli mida ya saa 9 anakuja. Angejua mama yake usiku atafariki angekuja?
Subhanallah.
Kwa sababu siku hii imefichwa. Allah anasema iogopeni sana siku ambayo mtarejeshwa ndani ya siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, wafasiri wa Qur'ani wamesema siku hiyo iogopewe kwa sababu ya fiili iliyotumika